Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakujuza habari za kimichezo. Wengi wanapenda soka hususan katika ligi kuu soka Tanzania bara. Watu wengi pia wanapenda kuifuatilia ligi yetu kutokana na hamsha hamsha za hapa na pale za timu zao, huweza kupenda timu kama Simba, Yanga. Mashabiki wanakuwa na moyo wa kipekee sana katika kuhakikisha kwamba wanapenda timu zao. Karibu ndani ya Zumo Sport tuweze kujuzana kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo, na kwa siku hii ya leo tutaweza kujadili kuhusiana na sakata zima la Simba pamoja na Yanga. Tunaiona nafasi ya Simba kuweza kuchukua ubingwa katika ligi ya barani Afrika, lakini Yanga hatutomuona. Unataka kufahamu hilo vizuri zaidi, subscribe basi ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Gift Online TV. Jina langu ni Tobias Kisima. Eric Keyman atakuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuchambulia vema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tuwe wote sambamba. Eric Keyman, kwema ndugu yangu.
Kwema sana. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ijumaa hiyo.
Weekend imefika.
Weekend imefika, lakini viwanja wapi?
Mm. Eh?
Viwanja
Moshi hii si unajua tena. Tauni mishemishe za hapa na pale.
ndio yanaendelea kwa kweli.
Maisha yanaendelea. Kikubwa zaidi ndugu yangu, ukapata ile furaha ambayo unaipenda wewe, basi mambo yanakwenda vizuri. Maanake kila mmoja ana furaha yake, kila mmoja kuna kitu ambacho huwaga anakipendelea. Wengine wanapenda ikifika weekend kama hii unywaji ni mwingi sana. Wenzangu wakina kaka wakipata maua kama yale, maisha yanaenda vizuri swadakta kabisa. Kuna mwingine weekend kama hii starehe yake kubwa ni kufanya uwekezaji. Na mwingine weekend kama hii unywaji kwake ndo sana, yani kwa sana. Kwa kila mmoja huwaga ana starehe yake.
Mimi na
Uzuri na haya hawa pia maua nao pia wana starehe zao nao vile vile. Weekend nao ni kama sisi nao vile.
ndio.
Wanapenda pia upande wetu. Kuna ambao pia wanapenda labda unywaji sana, kuna ambao wanapenda labda outing nyingi vile, basi tulimradi mtoko.
Ndio.
Yeah.
Sawa, mtoko limradi mtoko. Mi tukiwaga kwenye kipindi kingine hapa cha Chai na Maisha, ndugu yetu director pale Esther Mwamkwe huwa ananiambia kwamba nitafute pesa bana, weekend sio kufua.
Mm. Mm. Mm.
Si unajua Jumamosi na Jumapili watu wengi sana sana Jumamosi wao wakiwa nyumbani ni wao na maji tuna sabuni.
Mm. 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 Sasa ukishaona wewe ni huko hivyo, jua una tatizo, unapaswa uendelee kujituma zaidi.
Kwa hiyo weekend inaweza hata ikawa Jumanne kwa hiyo.
Kila siku weekend vibe ni kubwa, bali tu ikifika Ijumaa na Jumamosi, Jumapili, vibe linaongezeka linakuwa kubwa zaidi.
Sawa. Sawa, moja kwa moja tunaelekea katika kuweza kujadili Simba na Yanga juu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona Yanga walikuwepo na kasi ambayo ni nzuri kwa msimu uliopita, lakini pia Simba tumeona kasi ambayo ilikuwa ni nzuri kwa msimu uliopita. Sasa tuanze kwa Simba. Simba wako katika nafasi ya kuweza kuchukua kombe la mabingwa barani Afrika na kuweza kulileta nchini Tanzania. Pengine ni sababu zipi ambazo zitaweza kusababisha Simba kuweza kumleta mwali nchini Tanzania?
Zipo sababu nyingi ya ikiwemo tayari Simba wana level zao wameshajiwekea standard.
Ndio. Ndio.
Ukitaja vilabu 10 bora barani Afrika, Simba yumo ndani. Ukitaja vilabu 5 bora barani Afrika, Simba yumo ndani.
Ndani, ndio.
Sasa ukishafika kwenye level za namna hii, tayari inakuonyesha kwamba wewe umeshakuwa level za wakubwa, maana kwamba ule uzoefu pia wa kufika robo fainali mara kwa mara, hii ni njia ambayo Simba inawatengenezea mazingira mazuri ya wao pia wakiwa na msimu bora kuweza kubeba ubingwa, maana kwamba hata msimu huu pia inawezekana, japo haitakuwa kazi nyepesi kulingana na timu bora ambazo zipo kama Pyramid.
Ndio. Ndio.
Tumeona msimu uliopita namna ambavyo wamebeba kombe la ubingwa wa Afrika. Unaona kabisa ni squad ambayo imekamilika. Kwa upande wa Simba, namna ambavyo wamefanikiwa kufika robo fainali mpaka kufikia level za kuwa tano bora barani Afrika si jambo jepesi, japokuwa wana changamoto nyingi ambazo ziko kwenye timu. Namna ambavyo msimu huu wamesajili, wana wachezaji wazuri. Ilihali kwamba tuliona kocha aliondoka alisema kwamba wanakosa X factor, mchezaji mmoja ambaye au wawili ambao wana uwezo wa kuibeba timu, lakini ile combination ambayo ipo kwenye timu, teamwork, ikiwekwa vizuri na kocha ambaye yupo kwa hivi sasa, kocha Pantev, wao wanamuita meneja mkuu, maana kwamba ana uwezo pia wa kuisaidia Simba kushirikiana na rasilimali ambazo zipo wakafanikiwa kubeba kombe.
Ndio. Meneja. Ndio.
Kwa nini nasema namna hii pia? Ukishakuwa mkubwa, wale wengine ambao unaokutana nao tayari kuna fear factor ambayo umeitengeneza.
Ndio.
Kivipi? Namna gani? Mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye, maana kwamba wana off, washajenga off, tunakwenda kukutana na timu bora Afrika, tunakwenda kukutana na Simba ambayo ukifika kwa Mkapa shughuli inakuwa nzito. Hii tayari ni fear factor ambayo Simba wameitengeneza, maana kwamba yule mpinzani wakati anakwenda kucheza na Simba anajua hapa si mchezo.
Ndio.
Yaani hiyo fear factor tayari tunasema umeshafungwa bao moja, maana kwamba sasa ni wewe kuisawazisha hilo bao na kuweza kushinda. Je, inawezekana? Sasa ukute hiyo timu umeingia na fear factor kwa ajili yake ukiwa unamuogopa, alafu then akawa yuko bora, tayari anakuadhibu. Nikutolee mfano, kuna nyakati ambazo Simba wameshinda mechi ambazo ulikuwa ukitazama unajiuliza wameshindaje.
Ndio.
Sasa ile ndo siri ya fear factor yenyewe. Tazama mechi ya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, Simba wakati anatafuta nafasi ya kwenda kwenye hatua ya makundi alivyocheza na ile Tripoli ya Libya.
Ndio.
Tripoli ya Libya walikuwa wana kila kitu bora, wachezaji bora, walifanya usajili mkubwa, kina Mabululu walikuwepo hapo pale, shughuli ilikuwa ni nzito.
Ndio. Mabululu. Ndio.
Sasa ile timu iliingia ikijua inacheza na timu ambayo ni bora Afrika, ishazoea kufika hatua za mbali barani Afrika, lakini ukweli ni kwamba Simba walikuwa hawana uwezo wa kuifunga ile Tripoli iliyokuwa bora.
Ndio.
Ile fear factor ambayo walikuwa nayo ndio ilitosha kumdhoofisha Tripoli. Sasa tunaangalia hii fear factor ipoje. Mfano mwingine, timu ya Al Ahly ya Misri. Kuna kipindi ambacho Al Ahly anakuwa dhohofu, yaani unaangalia unamuona anavyopenya mpaka kwenye hatua ya makundi au anatoka pale makundi kwenda robo finali, unajiuliza kweli huyu ni Al Ahly kweli? Mbona msimu ni mtori namna hii? Kumbuka kuna msimu hapa tuliona Simba aliongoza kundi mbele ya Al Ahly wakiwa kwa kundi moja, lakini mwisho wa siku Al Ahly alienda kuwa nani?
Yes. Ndio.
Alienda kuwa bingwa. Ile yote haiji bahati mbaya, hayupo vizuri huo msimu, lakini anakwenda mpaka moja kwa moja anabeba ubingwa. Ile yote ni fear factor. Yani timu ambazo anakutana nazo tayari Al Ahly, yani kile kiwewe kinatosha kabisa kukuadhibu.
Ndio.
Yeah. Kwa maana kwamba Simba kubeba kombe Afrika sitashangaa kutokana na wakati ambao upo sasa hivi.
Sawa, moja kwa moja.
Al Ahly akija kwenye ardhi ya Tanzania kucheza na Simba, yeye mwenyewe hana imani ya kupata matokeo.
Yeah. Kwa hiyo tuweze kutarajia moja kwa moja ushindi kwa Simba kuweza kuleta kombe nyumbani. Mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu, katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kutokea Moshi, panda gari inayoelekea Maili Sita, shukia kituo cha mashine, rudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Shuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama utokea Arusha, utokea Boma, Sadala, panda gari inayokuja Moshi, shikia pia kituo cha mashine, lakini wewe utavuka barabara, tusogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishikana barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatokea Moshi au Arusha pia unaweza wakati unapanda tu unamwambia conductor akushushe barabara ya Gideon, nayo inakuwa ni vizuri pia akakushusha kwenye barabara moja kwa moja, ukashuka tu na barabara hiyo na ukaweza kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma Za Mlima Moria Ministry kwa ajili ya uponyaji. Wako wengi ambao wanafunguliwa kupitia mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Moja kwa moja kipindi hewani Zoom Sports. Kama hujashare kipindi hichi, hebu share na wengine pia waweze kutazama kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba, kuhakikisha kwamba tunakujuza yale yote ya kimichezo pamoja na habari mbalimbali. Ricky Keyman, kwa kumalizia hapa, tuje kwa Yanga kwa sekunde kadhaa. Kwa nini Yanga hawataweza kuchukua ubingwa?
Young Africans hata kama ikitokea wamechukua ubingwa, bado tutaweka kwenye mizani ya, yani kama wamebahatisha.
Ndio.
Mfano Leicester City, tuna kipindi tuliona walikuja kwenye ligi kuu ya Uingereza papo, alafu akabeba ubingwa moja kwa moja, wakapotea mpaka ileo hawaeleweki ramani yao ikoje.
Ndio. Yes. Kwa wapi?
Hiyo ni tunaita fluke. Lakini standard ya Young Africans kubeba ubingwa wa Afrika ndo wanaanza kuitengeneza bado. Kwa nini nasema bado?
Ndio.
Tizama hata malengo yao ni nini mwanzo wa msimu ni Young Africans ni kufika kwenye hatua ya makundi.
Ya makundi ya
Hii ndo plani yao. Simba plani yao ni kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa nini nusu fainali? Kwa sababu tayari wameshazoea makundi, washazoea robo fainali.
Robo finali, yes.
Maana kwamba hizo level za juu wao ndizo ambazo bado hawajazifikia. Msimu uliopita tuliona walifika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu wanahitaji pia kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana uwezo wa kupitiliza na kufanikiwa kubeba ubingwa. Young Africans ni kwa nini? Kwa sababu gani? Kwenda robo fainali kwao yenyewe ni bado ni bahati, yani bado hawajafanya kuwa mazoea.
Ni changamoto ya.
Hivi vitu haviji hivi hivi. Pyramid mpaka akafanikiwa kubeba ubingwa, amesafa hapa kwenye makundi, kasafa robo hapo, kasafa kubeba beba ubingwa wa FA, ndo mpaka akaja akafanikiwa kubeba ubingwa wa shirikisho. Baada ya kubeba mpaka akaja akaubeba klabu bingwa, ndio akaja akafanikiwa. Kwa hiyo njia za mafanikio haziji hivi hivi kwa bahati mbaya, ni process, njia, stage gani ambayo umefanikiwa kufika mara kwa mara ndio ufikie huko,
Sawa, kwa hiyo hii kuzoea zoea robo finali hii malengo mazuri.
ndio njia yenyewe hiyo.
Tuseme labda unafanya jambo lako unasema mimi nitajenga.
Yeah.
Sio napeleka tu.
Maana kwamba hao Young Africans unaosema msimu juzi wamefanikiwa kufika robo finali, msimu jana wameshindwa.
Ndio. Wanasema yeah.
Maana kwamba hiyo yenyewe Simba awe mbovu vipi, utamuona yuko robo finali.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Hiyo ndo tunazungumzia hapa.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Tumeweza kuchambua kuhusiana na Simba kuweza kuchukua kombe na kuweza kuleta nyumbani kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga tunaona kama Eric alivyoweza kuchambua kwamba kwa upande huu wa Yanga inaweza ikawa ni tatizo ndugu yangu, lakini mashabiki wa Yanga mtaweza kunisamehe kutokana na kile ambacho kipo, kutokana na wao kutokuweza kuzoea fainali, lakini ndo hivyo. Nikutakia wakati mwema, bye bye. Jina langu ni Tobias Kisima, nilikuwa na Eric Keyman, director alikuwepo ni Esther Mwamkwe. Bye bye.